Kwa majina naitwa Progodi. Ilikuwa mida ya saa 12 na nusu. Tulikuwa tumetoka Mabibo kuchukua watoto wengine. Wakati tunarudi kupitia kule dampo, wakati tunarudi kwenda dampo kuchukua watoto wengine, tukakutana na sehemu moja yenye maji mengi.
Mhm.
Anko akaulizwa, anko alimuuliza madam, akamuuliza anko kwamba kweli unaweza ukapita. Anko akaanza kucheka, yeye akaendelea akasimamisha gari hapo huku anacheka, akaendelea kuendesha gari. Gari ikafika mahali ikaanza ikaingia tu kwenye maji, gari ikaanza kuyumbayumba, ikafika mahali kama kwenye nanilii kulikuwa kuna kalavati ilikuwa limewekwa, gari ikagonga hapo, ilivyogonga vioo vikapasuka, maji yakaingia ndani. Alivyoingia ndani, yule ambaye alikuwa amekaa karibu na kioo akaenda alivyovukia mbele na mbele, maji yalikuwa yako mengi. Alivyoingia mbele
Mm.
ndo hakutoka tena. Alivyoingia mbele, mimi nikabaki nyuma na yule na mdogo wangu. Tulipobaki nyuma, dereva huyo akatoka akavuta na mkono nje. Alivyotolewa nje, mimi nikabaki ndani na mdogo wangu, afu nikampa anko akamwambia, "Mwambie mdogo wako anipe mkono." Nikamwambia, akampa anko mkono. Anko alivyoona watu wanakuja wengi, akamwachia akaenda na maji, akakimbia. Alafu nilivyokuwa ndani ya gari nikatoka kwenye ndani ya gari peke yangu.
Wewe ulitokaje?
Nilipitia pale dirishani, kuna mbao nilishika ndo nikatoka.
Kwa
Alikuwa ameshika mahali alikuwa ananing'inia, ndo akaja akavutwa na wengine na kuna mbaba akamvuta madam alikuwa ameenda na maji.
Mtoto wake
Na madam alikuwa ameenda na maji, anaitwa Daila.
anaitwa nani?
Wewe
Na mdogo wangu.
Mdogo wako anaitwa nani?
Noela Jonas, Noel Shedraki, Patricia Morgan na Winifrida Diabon na dada yake hao.
Mlikuwa kama wangapi kwenye gari?
11. Ana mara ya kwanza alivyopita maji yalikuwa mengi na gari ilikuwa inayumba, akaweza kutoka. So mara ya pili alivyorudi, si maji yalikuwa yamezidi mengi. So yeye wakati anapita anaulizwa na madam huku yeye anacheka.
Mm.
Jina naitwa Rasa. Ilikuwa ni mida ya saa 12:15, wakati tunakuja kuchukua watoto wengine, tukapita sehemu ambapo kila siku tunapita, lakini leo ilikuwa imejaa maji sana.
Sauti.
Madamu akamuuliza anko, "Anko, hapo tutaweza kupita kweli?" Anko akaendelea kucheka, akacheka. Wakati anataka apite, hata hatujafika katikati, gari likaanza kuyumba, likajigeuza lenyewe. Mi sasa watu wakaanza kupiga kelele kwenye school bus, mi namwita anko, anko hasikii. Gari ndo likarudi nyuma, gari likagonga daraja. Baada ya hapo vioo vikapasuka vyote. Vilivyopasuka, hiyo mmoja aliokaa huku kwenye kioo cha huku pembeni akatembea, alivyoona vioo vimepasuka akaogopa kwamba atakatwa na vioo, akaenda kule mbele maji yalikuwa tayari ameshaingia, akaenda mbele. Mimi hapa nikabaki na yule mtoto pale na mdogo wake aliyefariki. Huyo mtoto akatoka nje mwenyewe kwa kutumia ile dirisha. Alivyotoka nje akawa anaogopa kuhusu mdogo wake, akarudi kwenye school bus. Akarudi akamwambia anko hivi, "Anko, mchukue Noela." Noela akasema, Noela anko akamshikilia Noela. Asa anaona watu wanakuja wengi, akamwachilia Noela akaingia kwenye gari. Mi afu Progodi akatoka mwenyewe. Mi saa nilikuwa tayari nishaokolewa.
Wewe ulitokaje?
Mimi hapa wakati nimekaa na yule alivyotoka nje mwenyewe, sasa ndo nikaanza kuogopa, nikataka kumshikilia mdogo wake nitoke naye nje, nikashindwa, nikatupa begi langu na bobo langu la maji la shule Nilivyotupa nikataka kumbeba nikashindwa, nikatoka nje akamwambia Praygod mdogo wako, akarudi ndani, anko akamshikilia amchukue. Alipomshikilia anko akaona watu wanakuja wengi, akamwachilia, akaenda na maji, Praygod akatoka mwenyewe. Naitwa Glory Daniel na miaka 8. Ilikuwa hivi, ilikuwa mida ya saa 12. Anko aliona maji yako kule mbele. Nani madam akamwambia hapa tutapita kweli? Anko akaanza kucheka. Ndo alipoendesha gari ndo tukaingia kwenye maji, ndo watu waliokuwa kule mbele wakaja nyuma, ndo tukaokolewa sisi.
Wewe ulitokaje?
Mimi nilivutwa na yule kaka ambaye alikuwa kule juu. Nilikuwa nataka nimchukue mdogo wangu, nikashindwa, mkono ukateleza, ndo nikavutwa mimi.
Mdogo wako anaitwa nani?
Noela Jonas.